Kwa hiyo huko nyumbani, Hamis Magongo ni legendari wa mchezo wa mpira wa miguu, kitovu cha asili yake ni huko Mwanza, na wewe ni ndugu ama ni jamaa yako. Alichezea Gor Mahia miaka nyuma na hata timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Karibu Kenya, unajihisi aje kuwa hapa siku ya leo?
Najisikia furaha na umenikumbusha kitu ambacho mpaka nimeweza kusisimka. Abbas Magongo ni babangu mdogo. Yupo katika familia ya Mzee Magongo ambaye kashafariki, na Mzee Magongo mimi ni babu yangu. Kwa hiyo hata mimi pia nilisi kwao.
Ndugu zako wako hapa, unawatafuta, unajua wako vipi?
Ndugu zangu hapa kwa kweli sijawahi kuwapata. Kia nikija sijawahi kuwapata.
Tutakuunganisha. Kwa hiyo sasa draw ya siku ya leo unazungumziaje?
Asante sana. Draw imeenda vizuri na imeenda vizuri sana sana sana. Yaani ipo super.
Unazungumziaje sasa kundi lenu haswa Tanzania kwa namna jinsi mlivyopangwa? Je, changamoto kubwa kutokana na kundi lenyewe?
Changamoto ipo kwa sababu kila timu imeweza kujiandaa vizuri, na hivyo jiandaa vizuri na maana sisi pia tunabidi tujiandae vizuri zaidi kwa sababu sisi tuko nyumbani na tuna imani tutafanya vizuri kwa sababu tunaye rais ambaye anapenda michezo na ni shabiki namba 1 wa Taifa Stars.
Upande wako labda pengine kwa mashabiki ambao labda walikuwa wametarajia michuano hii kwanza mwezi ujao, watarajia sasa kuelekea mwezi wa 8?
Ni maandalizi mazuri kwa sababu walioandaa mashindano mpaka kuyapeleka huko, maana wameandaa vizuri ili watu waweze kuja kwa wingi na watu waweze kujipanga na timu ziweze kujipanga. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya wote kwa sababu wanaocheza wapo pia kwenye mashindano ya ligi wanacheza, kwa hiyo hakijaathiri chochote.
Taifa CAF kuamua kutaja kati ya Watanzania wote, unajihisi vipi?
Kwanza ni furaha kubwa sana kwa sababu nilikuwa sina ndoto ya siku moja kuja kuchezesha draw. Kwa hiyo imekuwa surprise, na imani hata kama bibi yangu angekuwa hai leo hii angeweza kufurahi mafanikio niliyoyapata. Kwa sababu tushaonja furaha ya kwenda AFCON. Kwa hiyo kila timu naomba inaweza kuonja furaha kupitia Tanzania, kuweza kufungwa na Tanzania, na ikiwezekana tutawapa utalii waweze kutalii kwa sababu tuna vivutio vingi Tanzania vya kuweza kuja kutalii. Debi inaweza kutokea kwa sababu makundi yako tofauti, na Uganda ana kundi lake, Kenya ana kundi lake na Tanzania kundi lake. Kwa hiyo debi inaweza kupatikana muda wote. Maamuzi ya mchezaji huwa ni maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kumpangia aende nje au abaki, lakini kwa sasa hivi tunatamani abaki kwa sababu tuna mashindano mazuri na yeye yupo katika form. Mimi na imani kama ulivyosema kwamba nyinyi mmelegea, kwa hiyo inabidi mjikaze.
Ni Michael Were Mohosia almaarufu Bonga Boli, mtangazaji wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya. Nimetakata kiasi cha haja katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, Kenya na Watanzania, wakina Ndimbo, nimekuwa nao wakina Maulidi Kitenge, wakina Oscar na wasikiliza pale Clouds pia vile vile kwa namna mnavyo nguruma mpendavyo katika taratibu za kuweza kufanikisha yote, wakina Shafi Dauda na kadhalika. Kwa hiyo tupo hapa katika ukumbi huu wa KICC jijini Nairobi, na kubwa zaidi ni draw ambao kwa hakika iliratibiwa kufanywa leo hii, na kwa hakika tumeshuhudia yale yote ambao tulikuwa tumesubiri kwa hamu na hamumu. Kubwa zaidi ni jinsi makundi yamepangwa. Timu kwa hakika zimepangwa kikamilifu. Sasa watashindanishwa kutokana na wao wenyewe ubora wao uwanjani, tuweze kujua je, nani atakayeibuka kidedea na kuweza kuvuka katika hatua ya pili mpaka fainali kuu na kisha atakayebeba taji lenyewe.
Nitakuwa sahihi nikisema poleni wa Kenya.
Kwa hakika ni ruksa, lakini unaambiwa mchezo wa mpira wa miguu siku zote sio logic kwamba unafika uwanjani na matokeo mfukoni. Katika hili ni kundi la mauti, Nigeria wale Super Eagles. Angalia pia vile vile kuna Chipolopolo ya Zambia. Kusema la kweli wale ni matata sana. Unazungumzia pia vile vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na achia mbali Morocco wale Waarabu. Unakumbuka ndio wenyeji wa World Cup. Kwa hiyo hapa wanataka kutengeneza kikosi ambacho itavuruga World Cup katika siku zijazo. Kubwa zaidi ni Kenya kuingia katika mchezo wenyewe kama underdogs, lakini zaidi ya yote kuwashangaza ama kushangaza dunia. Inawezekana katika mchezo wa mpira wa miguu. Naambia siku zote mcheza kwao na mara mbili hutunzwa na kutuzwa. Kwa hiyo tupo katika ardhi ya nyumbani, lakini kubwa zaidi hizi ni michuano ambayo kwa hakika nitashuhudia uwanja ukijaa. Maanake watu wanataka kuona Morocco, watu wanataka kuona Nigeria, watu wanataka kuona pia vile vile DRC, pia vile vile wale Zambia. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mtamu. Tukitoka Nairobi tunaingia Dar es Salaam, tukitoka Dar es Salaam tunaingia Kampala. Kwa raha zetu tu, manake wale Simba na Nyumbu hawachagui Kenya ama Tanzania, wanavuka wapendavyo.
Shukrani sana.